Tumefika eneo la msiba hapa Manzese, mtaa wa Uzuri, kwenye msiba wa mwanamuziki maarufu wa muziki wa taarabu nchini anaitwa Salama. Tuko na baba mzazi hapa wa mwanamuziki huyu. Tunataka tufahamu kidogo maisha halisi na vile ambavyo mpaka umauti kumkuta, nini hasa kimemsibu. Mzee, salamu alaykum.
Waalaikum salaam.
Pole sana na msiba.
Asante sana.
Naam.
Marehemu kifupi ni kwamba ni mtoto wangu na yeye alikuwa anaishi Tanga, ndiko ambako alikuolewa, lakini kuendea kifo chake hichi kilitokana na maradhi ya sukari ambayo yeye mwenyewe alikuwa haielewi.
Yeah.
Yeye mwenyewe alikuwa haelewi kama ana sukari. Kwa hiyo ikafika siku moja akajikwaruza. Alipokuja kujikwaruza kwenye mguu, basi hiyo ndio ikawa sababu mguu ukawa unaondoka ngozi ya nje na baki nyama ya ndani. Alilazwa katika hospitali ya Bombo, lakini pia akapata uhamisho akaja Muhimbili, akawa kidogo kuna nafuu akatolewa. Lakini hata hivyo pamoja na hali ilikuwa inaendelea vizuri, lakini likatokea jambo lingine ambalo ni la kutokula chakula.
Yeah. Sawa.
Yule alikuwa ameshindwa kula chakula kwa muda kama wiki moja hivi.
Yeah.
Lakini ilitokea majuzi kidogo alitia matumaini pale ambapo alikuwa amepewa maji akanywa, uji alikula, na pia yeye mwenyewe alidai atengenezewe mtori.
Sawa.
Lakini inawezekana kabisa hiyo kama ndio tunaweza kusema labda ndio zilikuwa kama ndio hatua ya kuaga ya mwisho.
Hatua za mwisho.
Lakini ilipofika jana asubuhi, mimi wakati niko shambani kwangu huko Bagamoyo kwenye mashamba yangu, nikapigiwa simu kwamba rudi haraka sana baba, mtoto wako hali yake si nzuri, amezidiwa.
Sawa.
Kwa hiyo wakati nafanya mchakato ule wa mimi kurudi, baada ya taarifa ile niliyopewa mwanzo ya tahadhari ile, lakini haikupita hata saa moja nikatumia tena ujumbe mwingine kwamba marehemu kwamba mwanao amefariki.
Amefariki.
Kwa hiyo sikuwa na jinsi, kwa sababu hayo tu mipango ya Mungu.
Yeah.
Nikatoka kule na mamake ambaye alomlea, maana mamake amemlea tangu yuko mdogo.
Sawa sawa.
Ukiachia mamake mzazi, lakini ndio mamake mlezi. Basi tumekuja hapa, tumejiunga na wenzangu, majirani amenikimbilia, marafiki zake kutoka sehemu mbalimbali, wengine kutoka Tanga. Wamekuja, tunashirikiana pamoja. Nashukuru.
Okay. Kwa kipindi chote hichi cha maradhi ambayo yanamsumbua, ulikuwa na hiyo taarifa, labda alishawahi kukuzungumzisha chochote, kukwambia labda baba, mimi nahisi hivi, naona niko hivi labda?
Hapana. Haikuwahi kuna mbele lolote kwamba anajihisi vibaya. Isipokuwa mimi binafsi naweza kusema mimi ndio nilikuwa naumwa.
Sawa.
Na yeye ndio alikuwa naweza kusema alikuwa ananiuguza, ingawa yeye alikuwa mbali, lakini kuniuguza hata kwa kutumia senti basi ni kukuguza huko.
Sawa sawa.
Lakini mimi alioniuguza nimepona, yeye ambaye alikuwa mzima ndio ameondoka.
Pole sana.
Asante sana.
Maisha ya Salama mwanamuziki huyu, tunataka tufahamu alikuwa ni mtu wa namna gani? Alikuwa ni mtoto wa namna gani? Kwa sababu ni mtoto wako pia, kipenzi chako, mtoto wa kipekee. Alikuwa ni wa namna gani yani? Na pia ni mtoto wa ngapi kwenye familia?
Mimi huyu ni mtoto wangu katika kizazi changu. Mimi binafsi naweza kusema ndio mtoto wa nne. Kwa sababu wa kwanza alikuwa kaka yao marehemu, wa pili akafuata tena dada yao marehemu, akafuata watatu ambaye yuko hai, alafu huyu ndo wa nne. Niko mama tofauti tofauti.
Yeye ni wa nne.
Wa nne.
Sawa.
Lakini uliniuliza ni swali gani?
Alikuwa ni mtoto wa namna gani kwenye maisha yake, makuzi yake?
Kwamba alikuwa ni mtoto ambayo ni mcheshi kwa watu.
Sawa.
Alikuwa ni mcheshi kwa watu kiasi cha kwamba hata kabla hajaenda Tanga, lakini hapa karibuni vijana wenzie wote, yani si vijana si wazee, lakini ni kipenzi chao.
Sawa sawa.
Umeona?
Yeah.
Na hii inadhihirisha hata huko alikokwenda, alikoelewa Tanga huko. Inadhihirisha hata huko alikuwa ni kipenzi cha watu, kwa sababu ukiangalia mtu mpaka wanakodi makosta, makosta karibu 93. Basi hii inaonyesha kwa jinsi gani watu walikuwa na upenzi naye.
Sawa sawa kabisa.
Kwa hiyo alikuwa ni mtu ambaye alikuwa mtu wa karibu na watu. Watu walikuwa wanapenda na wewe, watu walikuwa wanampenda yeye.
Sawa, sawa. Okay. Watu wamewakimbilia kwenye msiba namna hii.
Hii inaleta picha gani? Maana tunaona watu wametoka mpaka Tanga, sehemu tofauti tofauti ndani ya Tanzania, wote wamefika hapa Manzese Uzuri. Hii inaleta picha gani hasa?
Hii inaleta picha ya kwamba siku zote ukiishi na watu vyema, basi wema wako utakuwa unaonekana.
Sawa sawa.
Lakini ukiishi na watu vibaya, basi ubaya wako utaonekana.
Yeah.
Sasa hii inaonyesha jinsi gani kwamba mwanangu Salama yeye alikuwa kwa watu alikuwa ni mtu wa karibu sana.
Sawa sawa.
Na ndio maana amepelekea kwamba umeona umati uliokuja leo, kama ingekuwa yule mtu ambayo si mtu wa watu, yani hapendi, yani mtu wa, yuko hivyo hivyo tu, na imani kwamba umati huu usingeuona.
Sawa sawa.
Lakini umati huu umekuja kutokana na mapenzi, watu wanampenda naye anawapenda.
Sawa sawa.
Ratiba ni kwamba mpaka hivi sasa ni kwamba tunakwenda kwenye swala ya dhuhuri.
Sawa.
Tukitoka kwenye swala ya dhuhuri tayari, basi tunakuja hapa ndio kwa ajili tena hatua za mwisho mwisho.
Sawa sawa. Makaburi gani tuenda kuzika?
Kaburi hapa tunaita hapa makaburini hapa msikitini hapa bondeni hapa Uzuri.
Ya, makaburi ya Sweet Corner tunaweza tukasema.
Hapa makaburini. Maarufu tunasema kwamba msikiti makaburini hapa.
Sawa sawa.
Huo tunaita msikiti makaburini.
Sawa sawa.
Ndio tunapokwenda hapo.
Ameacha mtoto mmoja kama sikosei.
Na yeye ameacha mtoto mmoja katika maisha yake ambaye nafikiri sasa amefikia miaka kama 20.
Sawa sawa.
Kama sikosei au 21.
Yeah.
Huyo ndio ametuachia kijukuu.
Sawa sawa. Neno la mwisho kabisa kwa wadau, mashabiki ambao walikuwa wanafurahia maisha ya Salama.
Mimi niwaambie tu kwamba leo ameondoka salama.
Yeah.
Na picha inaonyesha yenyewe kwamba alikuwa mtu aina gani.
Sawa.
Kwa hiyo niwaombe tu na waliobaki pia wawe na upendo kwa kujipenda wenyewe.
Sawa.
Ili kwamba atokee mtu naye awe kama Salama kwa jinsi alivyotuonyesha mfano wake.
Sawa sawa.
Rabbi Rahim, salamun qawlan min Rabbir Rahim. Ayuha almujrimun alam a'had ilaykum ya bani alla ta'budu shaytana innahu lakum aduwwun mubin. Allahu akbar, la ilaha illa Allah, Allahu akbar, Allahu akbar. Wa an i'buduni hadha siratin mustaqim wa laqad adalla minkum jibilan kathira afalam takunu taqilun. Hadhihi jahannamu allati kuntum tu'adun islauha al-yawma bima kuntum takfurun. Al-yawma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu bima kanu yaksibun. Walau nasha'u latamasna ala a'yun fastabiqu sirata fa anna yubsirun. Walau nasha'u lamasakhnahum ala makanatihim famastata'u mudhiyan wala yarji'un.
ومن نعمره
في الخلق أفلا يعقلون. وما علمناه الشعر وما ينبغي له إن هو إلا ذكر وقرآن مبين. الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله
أكبر.
لينذر.
Asante sana kwa muda wako.
Asante sana, mimi nashukuru sana.